Mimi ni Alhaqir Alhujjaj Ali Hamadi Hassan Mtambwe Nyali, na mimi na miaka 80 namshinda Maalim Seif kwa sababu mie nilisomeshwa uzuri wazee wangu Qur'ani nikaifahamu uzuri ni Sheikh Bwana Ali Muhammad na Bwana Ali Suleiman, wakanikia chuo kikubwa na nikasomesha watoto wote takriban wa Nyali mzima mpaka huko Tani. Utani hapo juu mpajua. Basi huyu mama yake Maalim Seif ni shangazi yangu, aliposikia sifa zangu za Qur'ani ninavyosomesha vijana akamleta Maalim Seif chuoni kwangu. Wakati Maalim Seif jioni enda aje chuoni, usubuhi enda skuli. Ta alipomaliza akaenda zake makazini huko, akaenda Unguja akasoma, akaja akaingia katika ile pauni mfahamu nyewe mambo hayo. Akasema sisi vijana tujenga nchi yetu. Pauni akaingia katika Maalim Seif kabla ya kupata kazi ya kusomesha. Mie nipo
Aha. Kipindi hicho kulikuwa na pioneer.
wapi hamjunye.
Tunafahamu kidogo.
Basi yeye alikuwa yumo.
Aha.
Basi kwa hivyo aliposomesha Qur'ani, alipokushamaliza Qur'ani, mtu afuata kichogo cha mzee wake.
Mhm.
Ikawa Maalim Seif kanifuata mie mzee wake, kwa sababu mtu mpole, mtu mwenye elimu, mtu mwenye, na si Maalim Seif wao vijana wote wenye elimu mzima wote hao wanifuata mie. Likitokea jambo lolote lazima nitumie mambo yote, na wapo wenyewe hapo na wakainushe. Hakuchukua muda mkubwa kwa sababu alifahamu upesi upesi Qur'ani kuliko watoto wote walikuwa pale. Yeye alifahamu, na yeye Maalim Seif alipokusha kwenda Unguja ikawa naye mikononi, jambo lolote likitokea na wapo waulize hapo wote lazima nipate mie hapa. Akija akitoka Unguja, akija wapi wapi, lazima niitwe mie nende mote humo nifike ndipo kiani tuulizane hali na nini na nini. Ndio hiyo nilikuwa nayo. Lakini hayo mambo mengine ya mambo ya siasa sinayo. Mimi mambo yangu ni mtu mzima na ni elimu. Kifanya ujana wake alikuwa kama mtu mpole kabisa, kama akifuata kichogo changu ilikuwa ni mimi mtu mpole, mtu wa kupenda elimu, mtu wa kupenda Mwenyezi Mungu, mtu wa kupenda dini, na alikuwa ni hivyo hivyo mpaka kana uhai wake. Mnaona msikiti hiyo, vio kuna viona hivyo hapo vyote kazi ya Maalim Seif huyo, kwa kuwa alifuata nini kichogo changu cha Qur'ani, na ndicho alichokifuata. Tena hayo mambo ya huko tena ni kama vijana washakueleza, mimi siwezi kuingia katika mambo ya siasa. Namfahamu tangu mdogo.
Yaani yeye alikuwa na sifa ya ufahamu.
Ya ufahamu kwa sababu hakuchukua siku nyingi. Alipokuja naye mama yake kunikabidhi mimi, sikuchukua muda mwingi Qur'ani akaifahamu. Akaifahamu Qur'ani. Tena ndio akaendelea mambo skuli, akaenda zake Unguja. Alipokuja mimi namuona katika pwani ya sisi vijana tujenga nchi yetu, alafu akaenda zake huko. Lakini mambo yake yote ilikuwa mzee wake mie. Namshukuru Mwenyezi Mungu, si msiba wangu peke yangu, ni wasote, na ni desturi ya Mwenyezi Mungu, mtu ikifika siku zake wote ataondoka tu, hakai. La yuakhiruna saa wala yastakdimuna, haikai tunguli wala haitanguli, na ishafika wakati wake, basi tushukuru Mungu, hapana zaidi. Alikuwa ni mtoto kiasi ya miaka 12 kama hivyo huku, kiasi alikuwa kijana kijana, mtoto mtoto apata hivi, sikukumbuka maisha yake uzuri, lakini miaka 7 kama hivyo alikuwa nayo.
Na aliwahi kuhitimu labda darasa kabla hajaondoka?
Haukuchukua mwezi 6. Haukuchukua miezi 6, alisoma Qur'ani upesi upesi akahitimu. Tena kaenda zake maskuli akawa kashapasi uondo huko, akaenda zake huko tena. Mie waambia ni kushukuru Mungu tu na kufuata lillahi. Basi hapana zaidi.
Kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.